Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wama kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihi wama kana yu'adhibuhum wa anta yastaghfirun. Naam, ndugu zangu katika Nadua Online TV, karibuni sana. Leo nitakuja kufundisheni fawaida ya kumswalia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko swala mbalimbali, lakini mimi nitawafundisheni swala tano ambazo ukizitumia hizo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, mambo mbalimbali utakwenda kufanikiwa na utaona wewe mwenyewe. Watu wengi tunashindwa, kwa mimi naona kwa sababu mambo mawili, mambo matatu. Kwanza, wengi wetu hatuamini yale maneno tunaambiwa na mashehe na hata na Mwenyezi Mungu kwa kuna sehemu. Lakini jambo la tatu, wengi sisi ni wavivu. Jambo la nne, jambo la pili, wetu wengi tunakosa subira. Mimi nimesema la kwanza, watu wengi hatuamini, wengine tunakuwa ni wavivu. Mwisho watu hatuna subira. Sawa. Turudi katika somo letu. Tutasoma hizi swala za Mtume kwa idadi tofauti tofauti ili mimi na wewe tuweze kufaidika. Ndugu zangu, watu wema wote lazima wanakuwa na tabia ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana. Watu wenye majibu ya haraka sana katika madua yao ni watu wenye tabia ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana sana, na watu wenye maisha magumu mno, wenye kudhalilika sana, wasiyothaminika ni watu wenye uchache sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini hapo mmejifunza? Hebu turudi mwenyewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu umteremshia rehema sana mtume wake, wal malaikatu, na malaika humuombea sana mtume, umuomba sana Mwenyezi Mungu amzidishie rehema na rehema na baraka mbalimbali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu akatoa kazi na nyinyi ambao mnamwamini mtume wenu, mnamwamini Allah tabaraka wa taala, mnakiamini kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, swallu, mswalieni alaihi wasalimu taslima, ili nyinyi muweze kupata nusura ya kusalimika katika mitihani mbalimbali. Una dhiki ya maisha, una mifungo mbalimbali, una madeni, una makesi yasiyoisha, una maradhi, una njaa katika nyumba yako, unachukiwa, unatamani upate ndoa, unatamani upate riziki sehemu tofauti tofauti, ama upande cheo kazini, upate cheo katika dini yako. Angalia wenzetu masharifu, angalia tu madarueshi, unamkuta mtu, watu wamefikia kufanya mazito sana, lakini siri na wapeni ni kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo naomba uchukue swala hii. Ziko swala nyingi, kuna swala ya Ibrahimia, kuna swala Najat, kuna swala inaitwa ziko nyingi, tutakuja kuzifundishana hapa. Kuna swala inaitwa Tibi Kulubi, kuna swala inaitwa Muftahi, kuna swala nyingi nyingi, ziko nyingi nyingi, mahurufu na maherufu ya swala za Mtume, lakini ni zote unaweza ukatumia kwa namna mbalimbali na wewe mwenyewe utakuja kushangaa inshallah. Lakini waambieni usikose vitabu vya Mwalimu Libuka popote palipo duniani, unaweza kuvipata kwa njia ya PDF, kwa njia ya kawaida mboga za kiemu, lakini hata kama upo nje na Dar es Salaam unaweza kuvipata kwa njia ya mabasi inshallah. Hebu karibu tuanze somo letu. Chukua uzu kamili, kaa chini, sema istighfari zako wala 10 au 100. Sema Allahumma salli ala Muhammad nabi sallallahu alaihi wasallam 110 au 100. Mswalie Mtume mara 10 au mara 100. Naomba weka, soma surati Ikhlas kwanza tatu, alafu sema Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla alladhina amanu rabbana innaka rahufu rahim. Sema Mwenyezi Mungu, nimesoma ikhlas hizi na dua hii kwa ajili ya kuombea ndugu zetu wote marehemu waliotangulia mbele ya haki. Allah tabaraka wa taala uwarehemu, uwasamee waliokosea, lakini nawaombea mashehe wetu waliotangulia. Unaweza kuwataja kwa mfano kama kina Imam Ghazali, kina Muhammad bin Nasr, walifanya kazi kubwa sana kumswalia Bwana Mtume, na wengine unaowajua wewe mwenyewe kina Imam Shafi, akina nani na nani utawajua mwenyewe, kina Abdul Qadir Jailani, Karashallahu Sir Aziz, akina Sheikh Uwesu Kadiria na wengine ambao wewe unawajua. Huwajui basi unaweza ukaomba hata Mashehe wakakufundisha, maswahaba mbalimbali, unaweza kuwataja mitume, ndugu zako mwenyewe kama wazazi wako wametangulia, basi inshallah waombee dua, kusema kupitia wao tunaomba baraka zao ulizowagea kwa nuru ya elimu yao, nirahisishie na mimi nipate ijaba kwa haya ambayo nataka kukuomba. Kisha muombe Mwenyezi Mungu yale ambayo yalikuweka chini. Una mitihani, una midhiki, una mabalaa, una shida, una dhiki, una vifungo, una njaa, una mambo mengine, unataka kazi, unataka nini sijui. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasema mja anapotaka kumwomba Mwenyezi Mungu amwombe mengi. Sio unaanza kusema hivi kweli mimi nikimwomba Mwenyezi Mungu kadha kadha atanipa mimi. Allah tabaraka wa taala yeye ndo musabbibul asbabi, anaweza kukusababishia sababu yote. Unasema kama mimi natamani niwe na pikipiki, hauna hata basikeli, mwambie Mwenyezi Mungu naomba nisaidie pikipiki. Fanya hii dua, utakuja kunikumbuka inshallah. Dua yenyewe ni nini? Chukua swala hii inaitwa swala ya kimaumbile ya Mtume, inaitwa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Soma mara 1440. Soma mara 1440 insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hawajawahi kufanya hii dua watu isipokuwa Allah tabaraka wa taala haliwafungulia wenye vifungo, aliwapa faraja wenye huzuni, haliwalisha wenye njaa, haliwaokoa wenye kuonewa, aliwarudishia wenye kudhulumiwa, aliwatoa wenye kufunikwa, aliwapa wenye kumuomba. Tujitahidi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi sana. Nikwambie ndugu zangu, fanya dua hii kwa muda wa witiri. Fanya siku moja, fanya siku tatu, fanya siku tano, ama la fanya siku saba. Kwa wale ambao tena wanataka kufanya mabalaa dunia hii waonekane wao wanaweza wakatembea kwenda kokote, waunganishe kwa muda wa siku 40. Hautahamini. Swalie Mtume, utakuja kunielewa. Hii ni swala namba moja, tutakuja kusoma nyingine na nyingine na nyingine. Usikose na vitabu vya Mwalimu Nibuka popote ulipo duniani kama nilivyotanguliza. Na hivyo vitabu unaweza kupata kwa 20,000 ama vitabu vingine vipo ambavyo vina utofauti kidogo. Mfano Fungua Albadili yenyewe hiyo haijawahi kupunguaga, haijawahi kushuka kwenye ofa kwa sababu utayarishaji wake na mambo yake ni mazito sana. Lakini kuna uchawi wa madini na uchawi wa pwani na uchawi wa moto. Hivi vitabu havijashuka kwenye ofa hizi. Insha Allah popote pale unaweza kuvipata, lakini maswali, ushauri, maoni mbalimbali, mimi na wewe tunaweza tukawasiliana. Hafa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabbil alamin.